Kwa sababu kanuni inasema bali watu wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na watatenda mambo makuu. Sio watu wanaoamini Mungu. Kuamini Mungu hakujawahi kutengeneza mtu wa maana. Ni kumjua Mungu ndo kunakozalisha watu wenye matokeo. Ayubu 22:21 hiyo inasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakapokujia. Hawajasema muamini Mungu sana. Ukitaka kupenya kwenye njia ya kuamini unahitaji uamini Mungu na uamini hadi nabii, ndio utafanikiwa. Njia ya mkato ambayo unahitaji refa ili ufanikiwe ni kujua. Acha nikufafanulie, hujanielewa bado. Ayubu 22:21 anasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyo, mke mwema, uzao mwema, kesho njema, biashara njema, nini njema, kila chema unachokitafuta kimefichwa kwenye kumjua sana. Depth ulionayo kwenye neno, depth ulionayo kwenye siri za Mungu, depth ulionayo kwenye maombi, depth ulionayo kwenye ushirika na Mungu, depth ulionayo kwenye utakatifu na whatever, yote ndio inaitwa combination, inaitwa kumjua sana Mungu. The more you advance in God, the easier you attract things in life. Kadri unavyokuwa unakwenda deep na Mungu, ndivyo unavyovuta vitu, unakuwa sumaku, a magnet, ndivyo mema yatakavyo. Sio ndivyo mema utakavyoyahangaikia. Wanaohangaikia vitu, kuna kitu wamekiacha ambacho ni kumjua sana. Kuna ushauri aliutoa mtu aliyewahi kufanikiwa sana na akaharibikiwa sana, alafu mwishoni akajirudi. Anaitwa Suleiman. Suleiman baada ya kupuyanga kila kitu akaharibu, ameharibu sana, mwishoni akaandika wosia wa waliobahatika kutokuharibu, unaitwa Mhubiri. Kitabu cha Mhubiri ni kitabu cha wosia wa aliyewahi kufaulu sana alafu akafeli sana. Kwenye sura ya 12 anasema mkumbuke muumba wako siku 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 siku, kabla hazijaja siku zilizo mbaya kama ambazo anazipitia sasa hivi. Haya anajisemea kama ambazo yeye anazipitia muda huo. Utakaposema sina furaha na maisha hayo. Cha kwanza kwa kusema mkumbuke Mungu siku za ujana wako, maana yake cha kwanza anatupa siri yake ya kwanza iliyomfanya akawa alivyokuwa mwanzoni. Wakati wengine wanasema ujana maji ya moto, ni ngumu kubana miguu, ni ngumu, majaribu ni mengi. Yeye inaonekana ujanani alifaulu. Alifaulu. Na alipofaulu alianza kupata matokeo ambayo ni ushahidi, matokeo ambayo ni ushahidi wa kutumia ujana na Mungu vizuri. Kwa hiyo akaja na conclusion akasema hivi, mjue sana. No, sio mjue sana. Akaja mkumbuke muumba wako. Kwa hiyo cha kwanza anatuambia possibility ipo kwa sababu yeye aliwahi kuweza. Kwa kijana yeyote anayesema hawezi kutembea na Mungu wakati wa miaka 19, 20 hadi 30 hapa, unasema majaribu ni mengi, vita ndo kali, shetani anatafuta, sio nini na nini na nini. Muda huu kuna wenzako walitembea naye. Huyo dogo niliyekusomea alitembea na Mungu akiwa na miaka 16, si ndio? Alianza kutawala Israeli akiwa na miaka 16 na akatawala muda gani? Miaka 52. Kwa maana yake ukiunganisha jumla 16 na 52, 68. Dogo alitawala from 16 to 68. Bado ni icon. Anatamba mpaka amezeekea kwenye chati. Kumbe njia rahisi ya kuzeekea kwenye chati na kutamba mpaka uzeheni ni kuanza mapema na Mungu. Inawezekana ujumbe usio wa watu wote, wengine mmekuja kuandika notes. But I'm very sure kuna mtu nitakuwa namuona kwenye TV akiwa anahubiri neno, lakini source itakuwa ni haya anayoyaongea. I'm very convinced in my spirit ya kwamba kunakuwa na mtu anafuata biashara China, Dubai, Uturuki, unaagiza makontena, ila ukiwaambia watu unasema nilianza kutembea na Mungu nikiwa mdogo. Nilisema sitamkosea Mungu nikiwa na 20. Baada ya ile camp ndo niliamua kuwa na maisha ambayo hayana kona kona, na from that nyie mnaniona na 50 sasa, mnafikiri ndo nimeanza, na miaka zaidi ya 30 ya kutembea na Mungu. Watu hawataamini.